Muungano Saguga pamoja na Gambalage, karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Kwanza tunataka kujua NHC na kwa nini mlikaa kimya, sasa hivi ndio mmekuja kwa kasi.
Kwanza nashukuru sana Bwana Sanga na crew nzima ya Times FM na wasikilizaji wetu ambao sasa hivi wanasikiliza kipindi hiki cha Starter. Shirika la Nyumba la Taifa, kabla tujalizungumzia kwa upana wake zaidi, ni vizuri tukajua limetoka wapi, liko wapi na linakwenda wapi. Kimsingi Shirika la Nyumba la Taifa lilianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 45 ya mwaka 62 na ndilo shirika la mwanzo kabisa kuanzishwa na Mwalimu Nyerere mwaka moja tu baada ya uhuru. Na kama mnakumbuka, Mwalimu Nyerere alikuwa anathamini utu wa binadamu na alijua kwamba ili utu wa binadamu uweze kukamilika ni lazima vitu vitatu, kwa maana ya malazi, makazi na mavazi viweze kutimia. Na wakati tunaanza kupata uhuru, kulikuwa na uhaba mkubwa sana wa nyumba, na hususan maeneo ya mijini. Kwa hiyo Mwalimu akaanzisha shirika la nyumba kwa lengo la kuweza kujenga nyumba bora kwa ajili ya Watanzania. Na ndio maana unaweza kusikia wakati ule kulikuwa na operation Ondoa Makuti maeneo ya Magomeni na maeneo mbalimbali ya miji yetu. Ilikuwa ni operation ambayo ilikuwa inahusika na kuondoa nyumba ambazo zimechakaa sana na kuweza kujenga nyumba bora. Sasa kati ya mwaka 62 mpaka mwaka 76 shirika liliweza kujenga nyumba kwa mtindo huo zipatazo 14,845. Hizi zilijengwa maeneo mbalimbali nchini, kama unakumbuka maeneo yale ambayo tulikuwa tunasema national. Lakini shirika lilikwenda vile mpaka mwaka 90, kukawa hasa miaka ya 90, kuanzia 80 kwenda mpaka 90, shirika lilianza kuyumba katika uzalishaji wa nyumba kwa sababu misaada ilikoma kutoka iliyokuwa Ujerumani ya Magharibi, na serikali pia ilikuwa haina uwezo kuendelea kulipa shirika ruzuku, kwa sababu by then uchumi uliumba kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta kwenye soko la dunia, lakini pia vita ya Kagera nayo ikayumbisha uchumi wetu. Kwa hiyo shirika likatakiwa lijiendeshe lenyewe. Kwa hiyo uzalishaji wa nyumba ulikuwa umeshuka sana, na ilipofika mwaka 90 serikali ikaona kwa nini tusiyaunganishe mashirika yaliyokuwa mawili yanafanya kazi zinazofanana, yani shirika la nyumba la mwaka 62 na msajili wa majumba iliyoanzishwa mwaka 71 kwa sheria ya bunge namba 13, ilianzishwa ili kuweza kuzitunza na kuzisimamia nyumba zilizotwaliwa na serikali kupitia ile sheria ya Acquisition Act namba 13 ya mwaka 71. Sasa mashirika haya yalikuja kuunganishwa mwaka 90 kuunda shirika jipya la nyumba na ili kuongeza uwezo wa shirika. Hata hivyo, pamoja na kuunganishwa mashirika hayo na rasilimali zote za iliyokuwa msajili wa majumba kuhamishiwa shirika la nyumba, bado shirika la nyumba halikuweza kufanya kazi vizuri kwa sababu ya kuwepo na sheria zilizokuwa zinaififisha. Kwa mfano, sheria namba 17, yani Rent Restriction Act ya mwaka 84, ilikuwa inamzuia mwenye nyumba kuweza kumtoa mpangaji ambaye halipi kodi mpaka kwanza upate kibali cha mahakama. Kwa hiyo ilipofika mwaka 2005 serikali ikaona shirika la nyumba ili iweze kufanya kazi vizuri na sekta ya nyumba kwa ujumla ni kufanya mabadiliko ya sheria. Kwa hiyo sheria ile ya mwaka 90 ya shirika la nyumba na sheria ardhi namba 4 ya mwaka 99 vyote vikafanywa marekebisho ili kuliruhusu shirika la nyumba la taifa na sekta ya nyumba kwa ujumla kufanya kazi kibiashara. Kwa hiyo kuanzia 2005 shirika la nyumba likaruhusiwa kufanya kazi zake kibiashara, na ndiko tuliko, ingawa pia tunajaribu kuhakikisha kwamba hatusahau wajibu wetu wa kuanzishwa kwa shirika la nyumba. Tunajaribu kuhudumia watu wa kipato cha chini, cha kati na cha juu, lakini wale wa kipato cha juu tunajaribu, kwa mfano wa majengo makubwa tunayojenga, tunapata faida kubwa ambayo inasaidia kuruzuku nyumba za watu wa kipato cha chini.
Kuna miradi tunaona imekwama, tunahisi imekwama, tunaona imekwama, tunaweza tukapata jibu kidogo.
Asante sana Bwana Sanga pamoja na crew nzima ya Times FM. Labda nianze tu kwa kuwashukuru Kwa kutupatia nafasi hii kuja kuongea na Watanzania ili wasikie angalau ni kitu gani hapo shirika la nyumba linafanya. Ni kweli kwamba tuna miradi yetu ambayo ilikuwa imesimama hapo nyuma ambayo ni vizuri of course kwa kuisema. Tuna mradi wetu wa Morocco Square kwenye maungano ya Ali Hassan Mwinyi na wana Mwai Kibaki, na mradi wetu ambao tunao karibu kabisa hapa wa Kawe. Miradi ilikuwa imesimama miwili, lakini niseme tu kwamba tunavyoongea miradi hii sasa hivi iko katika michakato tofauti. Kwa mfano mradi wa Morocco Square, mradi huu tayari tumesharudi site. Sasa hivi tunaendelea na kumalizia. Mkandarasi yuko pale site. Unaweza ukapita usione kinachoendelea, lakini kama ungeweza kupata fursa ya kuingia ndani, mkandarasi anaendelea na kazi. Ni matazamio yake ni kwamba ndani ya mwezi huu wa 10 wa 11, mwisho wa mwezi wa 11, mkandarasi atakuwa ameshamaliza kazi yake, na wateja ambao walikuwa wameshanunua nyumba tutaanza kuwakabidhi nyumba zao, na wale ambao walitegemea kwa ajili ya kupangishaji, kuna sehemu kubwa tu ya upangishaji, kuna sehemu za ofisi, kuna sehemu ya hoteli, maeneo yote pamoja na supermarkets, mabenki na nini, maeneo yote yatakuwa tayari kwa ajili ya upangishaji. Kwa hiyo niseme tu kwamba mradi huo sasa hivi haujasimama, upo unaendelea, na tunategemea kwamba kama nilivyosema uwe umekamilika katika kipindi hiki cha mwezi mmoja miezi miwili ijayo, ili wateja waweze kuendelea na biashara yao. Of course ni wito kwa wateja wengine ambao kwa Watanzania ambao wanaweza, ni fursa pekee ambao wanaweza kaamua kuwekeza katika mradi huo. Tunapatikana, wanaweza wakatutafuta, wakatupigia simu, wakaja ofisini. Namba zetu za ofisi, namba zetu wanaweza katembelea social media yetu, au wakatutafuta kwa namba za simu ambazo zinapatikana kwenye social media, ili tuweze kuendelea na mchakato. Kama mtu ambaye anataka kununua, kama anataka kupangisha maeneo, aweze kupata fursa hiyo. Kwa mradi wa Kawe, mchakato wenyewe unaendelea, lakini ni kwamba tunataka tumalize kwanza huu mradi wa Morocco. The moment tunavyo offload huu mradi wa Morocco, tunaelekea kwenda kumalizia mradi wa Kawe.
Kama alivyoeleza Bwana Itandula, kwa nini sasa miradi hiyo inaendelea? Ni kwamba wakati tulivyoianzisha miradi hii tulikuwa na utaratibu wa kibiashara, yani business model ya shirika ilikuwa kujenga na kuuza. Sasa kipindi fulani hiyo model haikuweza kufanya kazi. Nyewe wenyewe mnakumbuka kwamba maeneo mbalimbali ya biashara na nini na watu walianza kuwa na hali fulani ambayo wasingeweza kununua nyumba, na zile hela wanazonunua sisi tukajenga. Na kama alivyosema kwa majengo yale yalikuwa ni majengo yenye fedha nyingi, shirika liliomba serikalini kuweza kuruhusiwa kukopa fedha kwa ajili ya kumalizia majengo hayo. Sasa mchakato wa kuweza kupata fedha hizo ulichukua muda mrefu, lakini tunashukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan imeweza kuona kwamba uwekezaji huo uliofanywa ni mkubwa, na kwa hiyo si jambo la busara kuendelea kuwa na majengo ambayo yamesimama kama hivyo. Kwa hiyo serikali imeturuhusu, na kama mlivyosikia juzi alipokuwa Dodoma, imeturuhusu kuweza kukopa shilingi bilioni 173.9 ili kuweza kumalizia Morocco Square, kumalizia Regent Estate. Kuna plot 300 pale Regent Estate, lakini pia baada ya kumaliza hayo majengo mawili tutakuwa tunaelekea sasa nao kumalizia mradi wa Kawe. Shirika la Nyumba ni mkandarasi daraja la kwanza aliyesajiliwa na Bodi ya Ukandarasi nchini, na shirika lina uwezo wa kubeba miradi mingi ya ukandarasi. Na kama labda nielezee kwa kifupi tu kwamba serikali ya awamu ya tano na hata hii ya sasa ya awamu ya sita ililiamini sana na imeliamini sana Shirika la Nyumba la Taifa kwa kuipatia miradi mingi ya ukandarasi ambayo kiujumla tumeifanya kwa ufanisi, kwa weledi mkubwa sana. Labda nikitaja michache, tuliweza kuaminiwa kupewa kujenga machinjio ya Vingunguti hapa Dar es Salaam. Ni machinjio ambayo yanaenda kuongeza thamani ya nyama ya Tanzania inayopelekwa hata kwenye masoko ya kimataifa. Machinjio hiyo ina uwezo wa kuchinja ng'ombe 1500 na mbuzi 1000 kwa siku. Tumejenga hayo machinjio kwa shilingi takriban bilioni 12.5. Lakini pia tumeweza kuwa trusted kujenga hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kule Musoma.
Hospitali ambayo tunaenda kuimalizia sasa, ilianza kujengwa tangu mwaka 75 ikasimama, na wakandarasi walikuja zaidi ya watatu wakashindwa. Shirika la Nyumba likapewa kazi hiyo, limemaliza kazi hiyo kwa ufanisi mkubwa, na huu mradi pia utakuwa na karibu takriban bilioni 17. Halikadhalika tumepewa, tumeaminiwa na serikali kujenga hospitali ya kanda ya kusini kama alivyosema Bwana Itandula. Hiyo tunaijenga na imemalizika na imeanza kufanya kazi kuanzia tarehe 1 mwezi huu wa 10, na ni mradi ambao tumeenda, serikali imewekeza shilingi bilioni 15.8. Vile vile tumepewa kuweza kujenga soko la mifugo la Buzirayombo kule Geita. Ni soko ambalo nalo linaenda kuongeza mnada wa mifugo wenye uhalali, badala ya wafugaji kuendelea kulanguliwa na madalali na nini. Kwa hiyo sasa ni utaratibu ambao serikali imeuweka kuja kuhakikisha kwamba wanapata mifugo kwa bei ambayo ni nzuri, bei ya mazungumzo ambayo kila mtu ataweza kufaidika. Tumejenga kwa mfano Dodoma majengo ya EWURA, tumejenga jengo la TMDA, tumejenga mji wa serikali awamu ya kwanza, tulikuwa na wizara 4, tukawa tumezimaliza kuzijenga. Na kutokana na miradi hiyo yote ambayo tumeifanya, serikali imetuamini sana. Kwa hiyo katika wizara 24 za serikali ambazo zinajengwa awamu ya pili, majengo ya kudumu sasa ya ofisi za wizara za serikali, katika wizara 24 sisi shirika la nyumba mpaka sasa tumeshapewa wizara 6, na bado mchakato unaendelea na imani tutakuwa tumepata wizara zingine hivi karibuni. Kwa hiyo siri ya kupata hiyo miradi ni weledi wa shirika, utendaji wa shirika na kufanya kazi kwa wakati na kwa uaminifu. Ndio siri pekee ambayo imetufanya sisi tuendelee kuaminiwa na serikali. Haya majengo ambayo nimekuambia ambayo tunaenda kuyajenga yana takriban bilioni 138. Sasa serikali haiwezi kukupatia fedha nyingi namna hii kama halina uhakika na kazi zako. Kwa hiyo kazi zote tumezifanya, na hata mwaka jana tulianza ujenzi wa nyumba 44, nyumba miradi 17 yenye nyumba 44 ya wakala wa misitu Tanzania TFS maeneo mbalimbali nchini, ambayo wakandarasi wengi walishindwa kwenda kufanya, lakini sisi shirika la nyumba, ukizingatia kwamba ni shirika la umma, ni mkono wa serikali katika ujenzi wa nyumba, tumeweza kuifanya miradi hiyo na yote imekamilika kwa 100%. Kwa hiyo kikubwa ni imani na kule kuwa na kuweza kufanya kazi kwa wakati na kuweza kumaliza kazi za mshitiri kwa wakati.
Kwa nafasi hii kidogo nielezee kwa ufupi, kama sio kwa urefu kidogo kuhusu mradi huu wa nyumba 1000 Dodoma.
Ruksa.
Mradi huu tumeuasisi na serikali imetupatia sapoti kubwa, imetupatia bilioni 20 katika utekelezaji wa mradi huu. Ni hela ya serikali ambayo tumeingiza katika mradi huu ujenzi wa nyumba 1000. Lakini ni kwamba mradi huu ni wa awamu tatu. Awamu ya kwanza ni ujenzi wa nyumba 404 katika eneo la Dodoma hapo Dodoma, na katika maeneo mawili ya tofauti. Eneo la kwanza ni Iyumbu ambapo kuna nyumba 303 ambazo ni nyumba za kuuza. Na eneo la pili ni Chamwino, karibu kabisa na Ikulu kama ambavyo tulivyosema awali. Hapa ni nyumba 101. Hizi nyumba ni za kupangisha. Utekelezaji huu kama nilivyosema, awamu ya kwanza, kutakuwa na awamu ya pili na awamu ya mwisho. Hela hii ambayo tumepewa bilioni 20 ni revolving. Ni hela hii ni kwamba tunajenga, tunauza na kupangisha. Hela itakayotokana na hizi uuzaji na upangishaji tunaenda kwenye awamu ya pili. Hatutakuwa na hela nyingine ndani ya serikali itakayotoa. Ni hela hii kama hii ni mbegu. Tunatakiwa tuipande, tuioteshe na tuvune. Tuende kwenye awamu ya pili. Na awamu ya pili hivyo hivyo tutaenda awamu ya tatu katika mradi wa nyumba 1000. Ujenzi wa awamu ya kwanza umeshaanza mwanzo wa mwaka huu, na miradi yote hii miwili wa Chamwino pamoja na wa Iyumbu iko katika hatua za mwisho za utekelezaji, kwa maana ya kwamba nyumba hizi tunategemea kuwa zimekamilika katika ujenzi ndani ya mwezi wa Novemba, tunapoongelea mwezi ujao. Nyumba hizi ziweze kukabidhiwa kwa wale ambao watakaonunua na kwa wale ambao watakaopata nafasi ya kupanga. Dada aliuliza swali hapa, upangaji ulikuwaje? Sasa angelikuwa ameshajaza fomu. Watu ambao tutakaowapigia simu pamoja na watu kama hawa ambao watakuwa tayari wameshaonyesha nia ya kutafuta nyumba ndani ya Shirika la Nyumba la Taifa.
Nieleze nyumba zilivyo kama ulivyouliza, nyumba za aina gani, za ukubwa gani, zinapatikanaje, na bei zipi? Nyumba hizi za kianzia na za Iyumbu, nyumba 303. Zile tatu ni nyumba ni majengo ya biashara. Kuna maduka, kuna nursery school pamoja na eneo la huduma kama za burudani, club house.
Oh.
Kuna eneo hilo tunayapangisha. Maduka hizi sehemu tatu tutazipangisha. Club house itakuwa ni kwa ajili ya wakazi wa eneo hilo. Inawezekana na wale ambao wanaotoka maeneo ya jirani kuja kupata burudani pale kama za bia, nyama choma na nini na nini, eneo la biashara. Eneo la chekechea linajulikana matumizi yake ni kwamba kwa ajili ya shule ya awali watoto kwa maeneo hayo na maeneo ya jirani pamoja na maduka kwa ajili ya huduma katika maeneo hayo. Nyumba hizi ambazo tunajenga hizi zinazobaki 300 sasa. Nilikuwa naongelea zile tatu.
Zile tatu za biashara.
Tunakuja hizi nyumba 300. Nyumba 300 ziko katika kategori tatu tofauti. Tuna nyumba za vyumba viwili. Vyumba viwili.
Vyumba viwili vya kulala hivi.
Mambo sio ya vyumba vinne haya, tunajaribu kuangalia spectrum ya wateja. Kuna wateja ambao wenye wanahitaji wana familia ndogo, na familia ya kati, na familia kubwa. Kwa hiyo kuna nyumba za vyumba viwili, ziko nyumba 50. Katika nyumba katika 300 ziko nyumba 50.
50.
Kwa hiyo ni fursa kwa Watanzania, mtu anasema basi mimi nitahitaji nyumba ya aina hii. And then tuna nyumba zingine 100, nyumba za vyumba vitatu. Nikisema vyumba vitatu ni vya kulala. Maana yake itakuwa na sebule, itakuwa na jiko, sehemu ya chakula.
Itakuwa na jiko.
Lakini vyumba vitatu maana yake ni vya kulala. Hata vyumba vile viwili ni vya kulala. Kwa hiyo itakuwa na sebule, itakuwa na jiko na nini, lakini na vyumba viwili vya kulala. Nyumba hizi ziko 100 za square mita 100 na vyumba vitatu. Na nyumba ya kati kidogo, ile familia angalau kidogo inakuwa spacious. Kuna nyumba 150 za vyumba vitatu hivyo hivyo, lakini ni nyumba kubwa. Maana yake kwamba ina square mita kama ni 100 na 115. 115 ni nyumba moja kubwa. 115, 115, 15 ni ya kupangisha. Kwa hiyo ndugu wasikilizaji na ndugu zangu watangazaji, ni kwamba nyumba hizi sasa hizi ndio zinatuletea nyumba mia ngapi? 350 za vyumba viwili, 100 za vyumba vitatu, lakini square mita ya nyumba ya katikati na nyumba 150 za vyumba vitatu. Mradi huu wa eneo hili la Iyumbu. Eneo la Iyumbu liko kama kilomita 9 kutoka katikati ya jiji la Dodoma. Katikati kabisa ya ile CBD, tunasema CBD, maeneo ya UDOM, karibu na jengo la utawala, eneo ambalo linafikika kwa lami mpaka kwenye mradi.
Nimepita mimi.
Umeshapita eh? Na hata kama unapita ile barabara ile bypass ya kutoka Morogoro, kama unaingia Dodoma, unaingia St. Peter Claver, unaenda UDOM. Okay. Inapita maeneo hayo. Ukishafika utaziona zile nyumba. Hata kama unaingia Dodoma kwa ndege, unakuja na ndege. Ukiwa kama utakuwa umekaa dirishani kidogo ukichungulia utaziona. Ni mradi ni mkubwa. Very massive. Tumeshaanza harakati za kuuza. Kwa hatujaanza kupokea pesa. Uuzaji wetu wa shirika la nyumba una models ambayo lazima utangaze kwa umma kabla hujachukua pesa ya mnunuzi. Lazima kidogo watu wajue ili wapate fursa kwa pamoja. Uweze tu kukaa kimya tu afu
Kasema zimejaa.
wanaangaiza bana, kuna nyumba zinapatikana. Hiyo hapana, hiyo.
Mambo yako wazi.
Lazima tuseme kwa uwazi kabisa kwamba nyumba zinapatikana. Watu waweze kutembelea eneo hilo ambalo uendelezaji unafanyika, waweze kuona. Unajua unavyonunua nyumba, fika, angalia preference. Nyumba 300 sio kidogo. Unaweza kusema mimi nataka nyumba ya kwenye kona, nataka nyumba ambayo imeangalia mlima, nyumba na kadhalika.
Wengine karibu pale pale kwenye hiyo burudani ndo hapo hapo.
Au nataka nyumba ambayo iko kwenye kiwanja kikubwa, kwa sababu nyumba zote hizi ziko katika ni standalone, nyumba zinazojitegemea na ziko kwenye kila kimoja na kiwanja chake, na viwanja vilivyopo ni vikubwa. Kiwanja cha chini kabisa ni square mita kama 500 mpaka na square mita 1000. Maana yake ni kwamba nyumba unavyoiweka pale, kuna sehemu ambayo unaweza kusema kumbe naweza nikafanya extension ya kuwa na nyumba hata mbili. Of course ni hapo ni kulingana na sasa na mipango miji. Uweze tu kujijengea Hata kama unataka uongeze nyumba nyingine ndani ya kiwanja hicho lazima upate kibali cha mamlaka jinsi ya kuendeleza. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni zuri, limepangiliwa vizuri, lenye mandhari nzuri, lina neighborhood nzuri. Unapojenga nyumba lazima uangalie na uko na kina nani, eneo lipi. Hata thamani ya eneo lako itakuwa inapanda kulingana na watu waliokuzunguka. Kwa hiyo eneo limepangiliwa vizuri, linafikika kwa lami. Eneo hilo litakuwa lina maji, litakuwa na umeme, barabara zitakuwa well, tumepanda miti. Unapoongea hapa ujenzi unaendelea na miti inapanda.
Hapana.
Tutakapoanza kupokea pesa na kuanza kukabidhi, tutakabidhi nyumba ikiwa imekamilika. Kwa mtu ambaye atakuwa ameshamaliza kulipa, tunamkabidhi na hati. Na anaingia kwenye nyumba akiwa na hati, tunampa ufunguo.